This is BMTV online channel.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, karibu. Ni wakati mwingine tuko kwa ajili yako, kwa ajili ya kukupa kilicho bora zaidi, na nikukaribishe, usisahau kusubscribe, ku like na comment channel yako ya BMTV Tanzania. Mimi ni Brother Geoffrey Fabian Mwamnyai. Leo nimetembelea maeneo ya Ubungo Terminal na ujio wangu hapa ni kwa ajili ya kumtafuta moja kati ya wanachama nguli, wanachama jadidi kweli kweli, watu ambao wamekuwa na unasaba na damu yao pengine angeweza kusema inatoka ya njano, japokuwa maumbile ya kibinadamu hayako namna hiyo. Niko na Daudi Yanga. Daudi, mambo vipi?
Mambo salama kabisa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Mzima?
Mzima wa afya tele.
Mambo yanaendaje?
Mambo salama kabisa.
Umesharudi kutoka Morogoro?
Tumerudi, tumeingia usiku kwa furaha kubwa na kwa shangwe la kutosha.
Huyu ni Daudi Yanga na nimekuja hapa kwa ajili ya kufanya naye mawili matatu kwa ajili ya kile ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye ligi yetu ya Tanzania. Tutazungumza mambo kadhaa yakiwemo maendeleo ya klabu yao ya soka ya Yanga, lakini vile vile tutazungumza juu ya matukio mbalimbali hasa yanayowahusu wao kama washabiki wapenzi wa kereketwa wahangaikwa wa klabu na mpira kwa ujumla wake. Daudi, kwanza tuzungumze juu ya swala la timu yenu. Wananchi wamefurahi jana na wamepata matokeo, na hii ni ishara kwamba zile mbio za kutafuta taji la VPL msimu huu zinashika hatamu. Kwanza unakizungumzaje kikosi chako namna ambavyo kimecheza na kinavyopata matokeo, ingawa wengine wanatia dosari kwamba ni ushindi wa goli moja moja tena jioni hivi?
Kwanza kabisa mimi nataka tu niwaeleze Watanzania, nataka niwaeleze watazamaji wa BMTV ni kwamba jambo la kwanza, mashabiki wa Yanga tunashukuru kwa ushindi ambao tumekuwa tukiupata. Mimi binafsi niweze tu niwaambie, niwatoe hofu mashabiki wa Yanga kwamba kweli timu yetu imekuwa ikishinda goli moja moja, kama watu wanavyosema au watu wanavyoona, ni kweli tunashinda goli moja moja. Kinachotakiwa hapa sisi ni kuwa na subira mashabiki wa Yanga. Jambo la kwanza kinachotakiwa sisi hatujapoteza mchezo. Kumbuka katika kikosi cha Yanga kuna wachezaji zaidi ya 10 au wachezaji kuanzia 9 mpaka 10 wamekuwa wakianza kikosi cha kwanza, lakini wachezaji wapya, tuna walimu wapya hawakuwepo kwenye kikosi. Kwa hiyo ni changamoto ambazo kwenye muunganiko wa timu unachukua muda mrefu. Naamini mashabiki wengi wa mpira, wachambuzi wa mpira wanafahamu hilo. Huwa kwenye kikosi wachezaji 10 walikuwa wanacheza ligi tofauti tofauti na nchi tofauti tofauti, wamekuja kukutana kwa pamoja ndani, wamecheza sasa mechi karibia 3 tu. Lakini kwa kifupi ni kwamba timu yetu ni nzuri, tutapata matokeo makubwa zaidi, ila magoli mengi tutapata tarehe 18 kama watu mnavyokuwa mkisubiria kwa hamu.
Magoli mengi yatakuja tarehe 18 na nafikiri pia mwalimu msaidizi wa klabu ya soka ya Yanga alitanabaisha kwamba kuna mtu atakuja kula goli 10. Sasa sijui itakuwa tarehe 18, yeye hakusema kwamba tarehe 18, lakini hatujui kama itakuwa tarehe hiyo. Daudi, moja kati ya mambo ambao yalikuwa mkijinasibisha sana wananchi ni kwamba mmesajili washambuliaji ambao wana uchu wa kutaka kufunga magoli, lakini sasa hivi inaonekana anayefunga magoli pengine ni Lamine Moro, ni moja kati ya wachezaji 11 wanaoanza, lakini watu walitarajia pengine wenye kazi yao hasa ya kuweka mipira kambani waweke mpira kambani, lakini imekuwa ni Lamine Moro Carlinhos, Lamine Moro Carlinhos. Nini changamoto unafikiri wewe kama mwana Yanga unaiona?
Ni kwamba kwanza, jambo la kwanza, wachezaji pale wanacheza wachezaji 11, yeyote anaruhusiwa kufunga goli, na ndio maana mshambuliaji au kiungo mshambuliaji huyu Carlinhos, Carlos Carlinhos, huyu fundi wa mpira ameongoza sasa kwa kupiga assist nyingi za kufunga magoli, na anayeongoza kufunga magoli ni Lamine Moro ambaye ni captain wa klabu ya Yanga. Kuhusiana na washambuliaji kutofunga magoli, watu wawe na subira, wasiwe na pressure. Yule kwa kuwa ni captain wa timu, kama yani niseme ni sawa na kocha ambaye ni mwalimu wa wachezaji wenzake, akiwa mle uwanjani anapoona washambuliaji wameshindwa kufunga magoli, yeye ana mujibu wa kufunga magoli, ndio maana anafunga magoli. Naamini kitambaa amepewa mtu sahihi ambaye anaitendea haki kile kitambaa.
Tuseme kwamba Yanga amebadili mfumo sasa, washambuliaji wanakaba, mabeki wanafunga.
Hata Ulaya kuna huyu beki anaitwa Marcelo, Ukiangalia kule Real Madrid, kwa sababu Yanga ni Yanga ya La Liga, tunacheza kila Liga La Liga. Marcelo ni beki tatu ambaye anacheza pale ndani ya timu ya Real Madrid, lakini na vile vile kwenye timu ya taifa katika timu yake ya taifa pia amekuwa akicheza kama beki, lakini anafunga magoli. Kwa hiyo sisi tumekopi tayari ule mfumo wa kila liga ambapo kule wenzetu beki anaweza kufunga goli. Ndio maana kama hata sisi sasa hivi Tanzania tuseme kwa upande wetu timu ya Yanga tumekopi mambo ya La Liga. Beki anaweza kufunga goli, kwa mtu yote anafunga goli, ila tu washambuliaji mimi naamini watafunga tarehe 18, na niwaombe bodi ya ligi pamoja na TFF tarehe 18 usibadilishe, tunataka ibaki kama ilivyokuwa imepangwa mwanzoni kabisa. Tunaamini tarehe 18 washambuliaji wanatikisa nyavu magoli ya kutosha pale uwanja wa Mkapa pale Dar es Salaam.
Bodi ya ligi mnaombwa msibadilishe ratiba kwamba kutakuwa kuna goli za kutosha pale, na Daudi anaweka ahadi. Lakini Daudi, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamekuweka ahadi nyingi sana, pengine ulishasemaga kwamba ungetembea ukiwa upo chupu chupu, tumie neno hilo, au ukitembea ukiwa na birthday suit yako, lakini kati ya ahadi zako hatujaona ukitekeleza. Daudi, hii ya tarehe 18 ipi?
Nilitekeleza ile, nilitekeleza. Ukitazama kwenye peji yangu ya Instagram pale ya Daudi Yanga utaikuta pale nilitekeleza
Tutaikuta picha ya birthday suit.
ambayo ile niliahidi na nikaitekeleza. Kwa hiyo hii ya tarehe 18 bado naangalia, bado tunaendelea kujipanga kwamba ahadi mimi nitakuja kuitoa kama kawaida yangu, lakini naangalia kwanza mechi yenyewe imekaaje, nitaangalia tumejipangaje, naweza nikaizungumzia zaidi hiyo kwa baadaye. Ila tu labda tu kwa kifupi niwaambie tu mashabiki wa Yanga na mashabiki wa timu zingine, kwanza kuweni makini. Safari hii sisi mashabiki wa Yanga tumejipanga kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Tuko tayari na tuko tayari kwa yeyote ambaye atataka kuihujumu klabu ya Yanga, iwe nje ya uwanja iwe ndani ya uwanja, tutampambana naye mpaka tone la mwisho. Hilo nadhani mmeshaanza kuliona. Hilo nadhani tumeshaanza kueleza toka kipindi kile kwamba hatuko tayari kuhakikisha Yanga inahujumiwa kama ilivyokuwa imehujumiwa mwaka jana kupitia waamuzi, kupitia bodi ya ligi na kamati mbalimbali zinazohusiana na soka letu.
Shikilia hapo hapo Daudi, kwenye eneo hilo la mashabiki tutarejea hapo kwa ajili ya shughuli hiyo, mazungumzo hayo na juu ya swala la mashabiki, hasa tukilenga pia na lile ambalo limetokea mji kasoro bahari pale Morogoro, kati yenu nyinyi pamoja na washabiki wa klabu ya soka ya Simba. Mtazamaji wa BMTV Tanzania, huyu ni Daudi Yanga, tuko hapa kwa ajili ya mazungumzo juu ya masuala ya kimichezo, na kama ambavyo tumezungumza naye mwenendo wa klabu yake yeye akiufurahia juu ya matokeo ambayo klabu yake imepata, na mimi niseme kwa dhati kabisa tuipongeze klabu ya soka ya Yanga kwa namna ambavyo inafanya vizuri kwa sasa hivi, bila kujalisha kwamba inachezaje, lakini matokeo ni jambo la kwanza, mengine yanaweza kufuata. Lakini mimi niwapongeze pia Daudi kwa spirit, kwa sababu moja kati ya vilabu ambavyo vimekuwa na spirit kubwa sana ya kuweza kucheza mpira mpaka dakika 90 zikamalizika, basi Yanga ni mojawapo. Tutarejea baada ya short break. Mimi ni brother Geoffrey Fabian Mwamnyanyi, nitarejea kwa ajili ya tukio hili ama matukio haya ambayo yametokea pale mjini Morogoro. Karibu.
This is BMTV online channel.
Bado tunaendelea kuwa na Daudi Yanga, na kumbuka wakati tumemaliza sehemu ya kwanza tulizungumzia swala la mashabiki. Daudi, yamecheza mchezo na Mtibwa Sugar, na baada ya kupata matokeo kumeonekana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia sisi ambao tulikuwepo uwanjani tumeona jinsi ambavyo vurugu zilitokea pale, baadhi ya washabiki wa klabu ya soka ya Yanga, tunawasema hivyo wa Yanga kwa sababu walikuwa wamevalia jezi zao za klabu ya soka ya Yanga, wakiwapiga na wengine hata kuwachania jezi washabiki wa Simba. Lakini ninyi Daudi, mmekuwa sehemu ya michezo, hata mchezo kati ya Simba pamoja na Gwambina ulikuwepo wewe pamoja na mwenzio kina Sekeli, mlikuwa pale uwanja wa Taifa, hatukuona mkifanyiwa fujo yoyote. Pengine kwanza hili unalizungumziaje? Mpira kitendo cha amani, mpira tukio la furaha, mpira ambayo ni fair play, na FIFA na CAF wanasisitiza hivyo. Nini ambacho unakiona juu ya yale yaliyotokea?
Unajua, kwanza kabisa niwape pole mashabiki wote wa Simba mnaotazama hivi sasa kupitia kipindi hiki cha BMTV Tanzania kwa tukio ambalo lilitokea jana, na viongozi wetu wa klabu ya Yanga wamelaani hicho kitendo, na mimi kama shabiki, kama nikiwa kama katibu wa Yanga tawi la Yanga kundi la wakali wa VPB, niseme tu kwa kifupi, na sisi tunakemea kitendo hicho, lakini niwaambie tu mashabiki wa Simba, niwape tahadhari moja, ambapo hiyo mkae mkijua Yanga safari hatuna masihara. Kwanza kumbuka jana inacheza Yanga na Mtibwa Sugar.
Kule jijini Morogoro, mjini Morogoro. Angalia, kuna mashabiki wa Simba wameingia uwanjani wakiwa na jezi za Simba, wameingia pale, wamekwenda wanaanza kutukana mashabiki wa Yanga wakiwa wamekaa nao. Kumbuka wale mashabiki wa Yanga ni binadamu ambao walikuwa wamekaa nao. Unajua, unaweza kukaa na kundi la mashabiki wa Yanga, wewe shabiki wa Simba usifanye fujo yoyote endapo utakuwa ukiuki mipaka ile ya kiushabiki. Umeuliza swali kwamba mimi mbona naenda sana kwenye mechi za Simba na mashabiki wengine akiwemo akina Sekeli, Frenki. Mimi najitambua, mimi ni shabiki wa Yanga ambaye najitambua, ni shabiki, tuseme sisi mashabiki wa Yanga tunajitambua kwenye nafasi hiyo. Tunapoenda kwenye mechi za Simba tunahakikisha hatuikejeli Simba kwa kutukana wachezaji wao wanapokuwa wanacheza wala kutukana viongozi wao. Sisi tunaangalia tu mpira kwa sababu mimi naupenda mpira, tukimaliza tunaondoka, lakini wao wanaingia pale wanaanza kutukana mashabiki wa upande wa pili, wanatukana wachezaji na kuwazomea, kitu ambacho inakuwa ni kidogo watu kushindwa kuvumilia. Kumbuka sisi binadamu, kila mtu ana roho yake na upeo wake wa kufikiri. Mtu kama mimi Daudi Yanga nafahamu mpira ni burudani, mpira ni undugu, mpira ni utani. Kwa kuwa nafahamu hilo, huwa siwezi kuwatukana mashabiki wa Simba nikiwa pale uwanjani, na siwezi kutoa lugha mbovu kwa mashabiki wa Simba kwa sababu naamini kwamba mpira ni furaha. Lakini mimi niwaambie tu haya yote yanasababishwa na Haji Manara. Haji Manara amewatengeneza Simba kuwa kitu fulani kama ionekane mpira ni uadui. Lakini mimi nataka tu nimwambie Haji Manara mpira sio uadui, na niwaambie mashabiki wa Simba, unajua shida moja ambapo watu wanashindwa kuelewa.
Hapo hapo Daudi, kabla hujafika mbali zaidi, tutafika hapo kwa kauli yako ya Haji Manara. Kauli yako nikirejea ya mwanzo kabisa kwamba washabiki na wapenzi na nyinyi Yanga sasa hivi hamtaki utani, kwa maana ya kwamba mko serious na kitu mnachokifanya. Hali hiyo au kauli hiyo ambayo unaitoa sasa hivi inaweza kuwa ni uthibitisho kwamba nyinyi Yanga mmejipanga kwamba kufanya lolote lile, hata kupiga watu au namna yoyote ile, ili mradi tu kulinda brand yenu ya Yanga.
Safari tutaingia uwanjani, yani sio kupiga mtu. Safari mtu atakayejaribu kuivuruga Yanga tunaanza kumvuruga yeye. Kama vile mtu anayetaka kuvuruga amani ya nchi hii tunaanza kumvuruga kwanza yeye. Endapo atatokea mwamuzi yoyote wa mechi za ligi kuu ambazo Yanga anacheza, Yanga tuko serious juu ya hilo, sio kwamba utani. Endapo atakuja kupendelea au kuionea Yanga, tunaingia uwanjani pale na tutaanza hapo, tutaandamana mpaka Ikulu kwa Mheshimiwa Rais kuhakikisha tunapata haki yetu. Haiwezekani mwaka wa tatu Yanga tunalalamikia juu ya bodi ya ligi, tunalalamika juu ya uamuzi. Uamuzi mbovu tumeuzungumza sana, bodi ya ligi viongozi wao tumeizungumza sana, hawafanyi lolote. Tumepeleka malalamiko mpaka kwa waziri mkuu, waziri wa michezo Harrison Mwakyembe. Hilo tumepeleka, limekuwa likikaliwa kimya. Tumepeleka malalamiko bodi ya ligi, tumepeleka malalamiko TFF, hawafanyiwi kazi. Safari hii tunasema hivi, tutaingia uwanjani endapo Simba, mashabiki wa Simba au viongozi wa Simba au waamuzi wenye mapenzi na Simba watakayeamua kuhakikisha kuivuruga Yanga. Yanga tumejipanga kuanzia mashabiki wake, tumejipanga mpaka wachezaji wetu wamejipanga kuhakikisha Yanga tunachukua kombe la ligi hii. Ndio maana Engineer Hersi kupitia GSM, brand kubwa chapa GSM, alichokifanya ameleta wachezaji wenye uzoefu mkubwa, wametoka ligi kubwa kubwa, wachezaji wenye uwezo mkubwa ambao tunaamini wanaweza kachukua wakatusaidia kuchukua ligi kuu Tanzania bara.
Hapo hapo Daudi, shikilia, shikilia.
Ndio.
Wewe ni katibu wa tawi la wakali wa VIPB na ukizungumza hapo manake unazungumza pia kama sehemu ya viongozi.
Ndio.
Kwa kauli yako ya kusema kwamba mnaingia uwanjani na nini, na wakati kuna taratibu pia za kuendesha mpira na taratibu pia za kiusalama za nchi, hauoni kwamba kauli yako hii ni sehemu ya uchochezi ya machafuko pengine mbele ya safari badala ya kufanya mpira kuwa wa amani?
Yaani hilo bora niue, lakini safari mimi nasema hivi wazi kabisa, ikitokea refa yeyote atatuonea uwanja wowote, kwa sababu mimi nilipo Yanga mimi nipo. Popote itapotokea refa kaionea Yanga, tunaingia uwanjani pale pale katikati ya pichi, tunaingia pale tunachukua mpira kama ushahidi wetu kuupeleka Ikulu kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye ni mtetezi wa wanyonge wa nchi hii. Tunasema kabisa ole wake, ole wake refa yeyote atakayekuja kuihujumu Yanga katika mechi ambazo tunakuja kucheza ligi kuu ambayo inaendelea mpaka sasa.
Na unahisi huo ni uamuzi wa busara sana kwa afya ya mpira wetu?
Busara tumetumia miaka mitatu, tumekuwa tusikilizwi. Safari tunasema hivi, afe kipa afe Masai, tunaingia uwanjani endapo refa ataihujumu Yanga.
Jana bahati yake, jana refa alibalance kidogo, alituonea kidogo tu, mtu kashika mpira na mkono, ilikuwa penalty ile. Nadhani tukamvumilia tukasema ngoja akirudia tuingie, bahati yake ya kurudia tungeingia pale. Yaani angerudia tu ile mara ya pili tungeingia. Safari hatutanii, endapo refa yeyote ataihujumu Yanga, tunaingia uwanjani, tunachukua ule mpira, tunabeba pale, tunatoka hapo hapo safari mguu kwa mguu mpaka moja kwa moja Magogoni Ikulu pale jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kupata japo tupate mtetezi, kwa sababu tumeona kwamba viongozi wa mpira wameshindwa kutusaidia, bora tuende kwa kiongozi wa juu zaidi.
Kama Ndio Daudi, ndio Daudi. Kama siku ya jana mlikuwa mmepanga hivyo, pengine labda tukio lingejirejea jingine la kimchezo, alafu mngeingia uwanjani. Hauhisi kama pia vurugu zilizotokea kwa kuwapiga washabiki wa Simba, hii mlikuwa mmejipanga ndani na nje kwamba lote litakalotokea mnaweza mkafanya fujo kwa wakati wote, haiwezi kuwa sehemu ya uthibitisho?
Ndio maana siku zote nawaambia mashabiki wa Simba wengi utakuta ni midioka. Nasema midioka kivipi? Hilo neno nadhani kwa wale wasomi wataelewa nimemaanisha nini, kwamba wengi wamekuwa kuanzia wachezaji wao mpaka Haji Manara wamekuwa wakitumia, yani wamekuwa ni kwamba wao akili zao zimeshikwa na mtu mmoja ambaye anatengeneza kama vile mpira uadui. Sasa ilibidi wajitambue kitu kimoja. Yule ambaye anawashikisha akili, anawashikia akili, wasio na akili ile ya kuvukia barabara tu, ambaye akili yao wao wanakuwa ya kushikiwa. Wasio na akili ile wahakikishe mpira ni michezo. Wale kufanyiwa fujo jana, jambo la kwanza, wale wote mimi rafiki zangu na niliongea nao, niliongea na Devi, niliongea na Bucho, niliongea na Mpemba, yule wale wote mashabiki wale wa Simba waliofanyia fujo jana, mimi ni rafiki zangu na nilikuwa niliumia sana kwa kitendo kile ambacho walifanyiwa. Wakati wanaingia uwanjani, mimi niliwaomba, bwana, njooni mkae hapa VIP ambako tumekaa sisi. Sisi tunakaa VIP popote tunapoenda, sisi tunakaa VIP. Wakaniambia hivi, wakasema bwana, sisi hatukai VIP, tunaenda kule. Tukamwambia hivi, nyinyi mmevaa jezi za Simba. Leo inacheza Yanga na Mtibwa, ni bora mngevaa jezi za taifa, mngevaa nguo za nyumbani kama mimi ninavyovaa ninavyoingia uwanjani anapocheza Simba, sivai jezi ya Yanga. Kwa sababu sisi mashabiki tumetofautiana akili na upeo wa kufikiri. Wale wangekaa VIPB au wangekaa pale VIP, jukwaa la VIP siku ya jana, wasingefanyiwa fujo. Wameenda kule kwa wauni, wamekaa kule kwa mashabiki ambao kila mtu na mtazamo wake, watu wanakuwa na miemko. Alafu mbaya zaidi kuna shabiki mmoja wapo.
Kwa hiyo Daudi, unataka kukiri kwamba kuna baadhi ya washabiki ambao wako kwenye klabu ya Yanga pia ni wahuni?
Wauni wapo kila sehemu. Wauni kweli wako kila sehemu.
Kwa maana ya tukio la juzi waliofanyia fujo wale washabiki wa Simba, kwa walifanyiwa na wahuni kwa washabiki ambao wewe unasema pia uliumizwa na iko kitendo, washabiki wenzio wa klabu ya soka ya Yanga, na umetumia neno hilo kwamba walienda kukaa kwa wahuni. Kwa hiyo kuna baadhi ya washabiki ambao ni wa klabu yako pia ni wahuni.
Ni kweli mimi nasema kuna baadhi ya mashabiki wauni kwa sababu vile vitendo ambavyo wanavifanya sio vya kiungwana, sio vya kimichezo. Kilichokuwa kinatakiwa na vile vile kwenye nafasi hiyo niwaambie tu, niwakumbushe viongozi wa ulinzi wa nchi hii ambao namaanisha jeshi la polisi. Inapotokea kwa mfano imekuja tukio lile, ule ugomvi, wale askari ambao walikuwa upande ule jukwaa lile ambao walikuwa wanafanyiwa fujo, wangesikiliza toka mara ya kwanza.
Ndio.
Sisi tunaambia bwana, hawa msiwaruhusu kwenda kukaa kule. Wangetusikiliza sisi wazoefu wa mpira, ile vurugu isingetokea. Lakini kutokana na wao na ubishi wao na wengine wana udamu ya usimba usimba, ndio kichokuja kwa kosti kusababisha ile vurugu. Wale wangesema tu wazuia toka mwanzo, bwana, hizi mmevaa jezi za Simba, hapa inacheza Yanga na Mtibwa. Vaeni jezi za Mtibwa, vaeni jezi ya timu ya taifa, vaeni nguo za nyumbani. Isingetokea vitu kama vile. Wao wameenda kukaa sehemu ambayo mashabiki kule wale wanashangilia, wanaimba mwanzo mwisho.
Kwa hiyo Daudi, changamoto ilikuwa ni maeneo ya kukaa, lakini pia jezi ambazo walizivaa, sio?
Kule kila mtu ndio hicho changamoto kubwa hiyo.
Lakini hapa Taifa tumekuwa tunaona pia baadhi ya washabiki wa Yanga wamekuwa wanakuja na jezi za kwao za Yanga kwenye michezo ya Simba, na hakujaona tukio lote pengine ambalo limefanywa la vurugu, kuachania, kufanyaje jezi au kukaa eneo fulani katika uwanja, eneo lolote lile la kimichezo, linaathiri nini juu ya mwenendo wa klabu yenu au pengine matokeo ama ushabiki kufanya mchezo wa mpira kuwa mchezo wa amani badala yake ukageuka kwa sehemu ya vita?
Unajua hakuna shabiki wa Yanga ambaye ni mediocre, kwa sababu ndio maana nikasema kwamba mashabiki wa Yanga wote wakifika kwa wale ambao akicheza Simba wakifika uwanjani wanaenda kukaa majukwaa ya VIP. Asipoenda VIP C anaenda VIP B au VIP A. Wakienda kule kuna watu wengi wanakaa waheshimiwa, watu wengi wanaojitambua, watu wengi ambao unakuwa ni yani kwa kifupi ni sehemu ambayo haina matukio ya vurugu vurugu.
Siku zote hata angalia wale mashabiki wa Simba wale ambao waling'oa viti kipindi kile baada ya kufungwa lile goli pale dakika ya mwisho kupitia Kagera Sugar, vile viti viling'olewa upande kule kule ambayo ni nyuma ya magoli kule wanakokaa mzunguko. Kule mzunguko ndipo kwenye vurugu wa asilimia kubwa pande zote mbili, miaka yote inakuwa inatokea hivyo. Wale walipokosea kwenda kukaa kule, wasi wanaenda kule, na mechi za Yanga wanapocheza usio wanavaa jezi za Simba, unakuja wewe kwa ajili ya kuisupport wageni. Bora uvae jezi ya Mtibwa, wangevaa jezi ya Mtibwa asingefanywa fujo wale.
Anasema bora uvae jezi ya Mtibwa, bora uvae jezi ya Gwambina, yeye timu yake inapocheza, ili mradi tu usije ukaonekana umevaa jezi ya sio hasimu, jezi ya mtani, kwa sababu kuna baadhi ya washabiki yeye ametumia jina la wahuni, wanaweza wakakufanyia kitu chochote chochote kile ambacho sio cha kistaarabu, na kama vile ambavyo vilitokea pale kwenye uwanja wa Morogoro kwa maana ya Jamhuri. Lakini kuna kitu amegusia hapa Daudi, na tutarejea baada ya muda mfupi ukizungumza juu ya swala la Haji Sunday Manara ambavyo yeye amemtem kama vile mmoja kati ya watu ambao wanasababisha washabiki hawa wa Simba au watu wa Simba kuonekana kuwa ni sehemu ya vurugu juu ya Yanga. Tutarejea baada ya muda mfupi. Hii ni BMTV Tanzania, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike channel yetu. Na mimi ni brother Geoffrey Fabian Mwamnyanyi. Karibu.
This is BMTV online channel.
Karibu tena mtazamaji wa BMTV Tanzania, na bado tunamalizia hapa mazungumzo yetu na Daudi Yanga, na kama tulipoachia pale mwishoni tumezungumza juu ya ishu ya Haji Sunday Manara, na Daudi amesema kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanahamasisha ama sababu ya hizi vurugu kuwa zinaendelea kutokea. Pengine hebu sasa watu wanataka kufahamu, wapenda michezo, wana Yanga, wana Simba, wapenzi wa soka kwa ujumla wake. Umemzungumza hapa Haji Sunday Manara kama sehemu ya sehemu hiyo ya vurugu ama watu wanaosababisha au wanaochochea hivi. Hebu tuthibitishie sasa kwamba Haji Sunday Manara, msemaji wa Simba Sports Club, yeye anaingiaje kwenye mchakato ama jambo hili la kivurugu na tafrani za namna hii?
Yaani yule Haji Manara sio kwamba ni msemaji wa Simba. Haji Manara ni afisa habari wa klabu ya Simba, ila ni msemaji wa klabu ya Yanga. Nimesema hivyo kwa sababu Haji Manara hawezi akaongea kitu kuhusiana na klabu yake maneno 10 bila kuitaja Yanga na kuitaja kwa mabaya, sio kwa mazuri. Imefikia kipindi amekuwa akihamasisha kwenye peji zake mbalimbali ambao kuaminisha Yanga, yani kama vile Yanga sio wapinzani wa Simba au watani wa Simba, kama ni maadui wa Simba. Kile kitendo ambapo kimekuja kuwajenga mashabiki wengi wa Simba, ndio maana akili zao zimekuwa sasa hivi za kulisi, wamekopi kutoka kwa Haji kuwa kama vile mpira ni uadui. Nataka tu nimwambie Haji Manara.
Daudi, hapo hapo unaweza ukauthibitishia umma wanaokutazama kupitia BMTV Tanzania kwamba ni eneo lipi ama kwa kauli zipi Haji alisema ama amehamasisha kwamba Simba na Yanga ni maadui na wala sio watani wa jadi?
Unajua iko hivi, kuna zile kauli ambazo amekuwa akizitumia ziko nyingi mno. Mimi siwezi kuitamkia neno baya kutoka kwenye kinywa changu klabu ya Yanga, kwa sababu hata kama nikija kwa kukopi ambalo Haji aliongea hivi, nikaliongea hivi, itakuwa tayari mimi nimelitamkia baya. Siwezi kuitamkia Yanga neno lolote baya kutoka kwenye kinywa changu. Maneno yake mengi ambacho hicho ambacho nilichozungumza, niwaambie watazamaji wa BMTV Tanzania, ingieni hata kwenye peji ya BMTV Tanzania, Haji Manara akiwa anafanya vipindi mbalimbali akizungumzia Simba, utaona tu hawezi akapita maneno akaongea maneno dakika moja ikapita bila kuitaja Yanga kwa mabaya. Hilo nadhani BMTV Tanzania mtalionyesha. Na mimi niwaombe tu mashabiki wa Yanga, huyu bwana huyu kama hataki kubadilika, huyu Haji Manara kama hataki kubadilika, jambo la kwanza mashabiki wa Yanga tufanye hivi ili atuheshimu Haji Manara. Kwanza amelelewa kwenye klabu ya Yanga, amezaliwa kwenye klabu ya Yanga, anasoma, amesomeshwa na klabu ya Yanga na Chama cha Mapinduzi kikaenda kumpeleka nje, hakuna hela ambayo ametoa yeye. Ametibiwa na pesa ya klabu ya Yanga, ambapo sisi mashabiki nikiwemo mimi Daudi Yanga na Jerry Mulo tulianzisha mchango wa kumchangia kwenda kutibiwa macho hadi tukapata ile pesa tukaenda kumtibia. Sasa kutokana na ili ashike adabu, kuanzia sasa hivi niwaambie mashabiki wa Yanga wote tu unfollow, tutoke kwenye peji zake za Haji Manara kuanzia YouTube na Instagram.
Badala yake twende tuingie Tu unfollow wote, tutoke mle, tuingie kwanza kabisa tuende tukasubscribe BMTV Tanzania na kulike wote mashabiki wote wa Yanga.
Unfollow.
Vile vile tuingie kwenye page ya klabu ya Yanga, Yanga Sports Club, pamoja na page mbalimbali za mashabiki wa Yanga na viongozi wa Yanga, ikiwemo ya kwangu ya Daudi Yanga na page mbalimbali za kina Nugazi na kina nani. Tuingie kule na kupakua hapo za klabu ya Yanga. Tuachane na huyu Haji Manara kwa sababu yeye amekuwa akitumia kama kiki fulani kuisema Yanga mabaya ili mradi yeye apate followers na viewers wengi. Sasa ili kumshikisha adabu, tuanze na hili hapa. Naomba mashabiki wote wa Yanga tuanze na hili ili atuheshimu siku nyingine, aseme kweli Yanga ni timu ya wananchi. Yanga ni timu kubwa, Yanga ni klabu ambayo imepigania uhuru wa nchi katika historia. Wengi wanajua hilo.
Hapo hapo Daudi Yanga, tayari haya yametokea. Wewe sasa kama mwanamichezo, unadhani kauli yako moja kwa sekunde kadhaa, sekunde kama 5 4 hivi, kauli yako moja ili kufanya uga wa michezo huu ukae kwenye hali nzuri tofauti na hali ilivyo sasa hivi, kwa sababu tayari inaonyesha kama vile tunatoka kwenye utani wa jadi, watu wanakwenda kwenye uhasimu sasa, na hii inaweza kuleta pengine machafuko, kwa sababu Simba na Yanga ni kama vile dini fulani kwenye nchi yetu. Neno lako kama mwanamichezo, usizungumze hapa sasa kama mshabiki wa Yanga au kama mshabiki wa Simba, kama mwanamichezo ambaye anatamani mpira uendelee. Hebu sema kwa sekunde chache.
Kwanza kabisa mashabiki wote wa mpira wa nchi, kwanza tutulie, tambueni mpira sio uadui, mpira ni furaha, mpira ni utani, mpira ni burudani. Shabiki wa Simba akiumwa, Yanga anamtibia, shabiki wa Yanga akiumwa au akifa, wa Simba anamtibia na kumzika. Tunakwenda kwa mfumo huo. Kwa hiyo kwa kuepuka machafuko ambayo watu wamekuwa wakitaka kutuvuruga, jambo la kwanza tuhakikishe tunaishi kwa amani. Yanga ikicheza, kama ukienda usiende kuzomea. Wewe ukienda kule usiende kuzomea kwa kuvaa jezi ya upande wa pili ambayo ni ya Simba. Na sisi mashabiki wa Yanga, ukienda uwanjani Simba na sisi timu nyingine, usivae jezi yako ya Yanga, jezi yenye brand kubwa, yenye thamani kubwa nchi, watu wananunua hadi 70,000 mitaani. Tofauti na wale madele wenzetu wanauza 7,000 7,000, 5,000 hayatoki. Naona bwana, wewe vaa suti, vaa nguo za nyumbani upendeze, nenda kaangalie mpira kama burudani. Kwa hiyo tuachane na mambo ya vurugu ambayo watu wamekuwa wakitaka kuyatengeneza, ambayo yanatengenezwa na Haji. Ni hilo tu kwa kifupi.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, huyu ni Daudi Yanga, mkereketo wa mwangaiko, msumbuliwa kabisa, mwananchi wa klabu ya soka ya Yanga, ambaye ameeleza kinagaubaga kile ambacho anakiona juu ya masuala hasa haya ya kimichezo. Lakini mwishoni hapa tumemalizia kwa swala la vurugu ambazo zimetokea pale Morogoro mji kasoro bahari, wakati wananchi walipokuwa wakicheza na Mtibwa Sukari na wakajinasibisha kwa ushindi wa bao 1-0. Hii ni BMTV Tanzania, usisahau kusubscribe na comment na kulike channel yetu ili uweze kupata taarifa ama interview za namna hii moto moto juu ya masuala ambayo ni very current issue ambazo ziko jikoni zinachemka namna hii. Mimi ni Brother Geoffrey Fabian Mwamnyaji, mpaka wakati mwingine, karibu.
This is BMTV online channel.